C'est une joie immense d'être devant le Père dans sa maison. Alléluia. Bien-aimés, nous disons merci à notre Dieu, celui qui a permis à ce que nous puissions être ici. Que son nom soit béni, que son nom soit glorifié. Je pense qu'on allait faire encore une fois la prédication en français, mais je vois que d'autres personnes n'auront pas l'opportunité de saisir le message. Amen. On est obligé de le faire à Swahili. Alléluia. Nous allons faire à Swahili. Tunalitukuza jina la Yesu ambaye ametuwezesha tufike mahali hapa. Jina lake ni kubwa sana sana sana. Kisha kusherehekea Pentecote, Mungu ametuwezesha tena tufike mahali hapa ili tuweze kusema tena neno ambalo alitupa tulinene kwa taifa lake. Haleluya. Bien-aimés dans le Seigneur, leo tutazungumzia au muda ya mavuno, muda ya kulima. Alors, en français, c'est mieux parce qu'on parle de la saison. Alléluia. La saison. Kwa sababu bien aimé dans le Seigneur, kuna kwa saison ndani ya géographie yenye iko subdivisé, bakasema saison, kuna kwa hiver, kuna kwa printemps, kuna kwa automne, ah oui, na kuna kwa été. Na inakuwa maperiode fulani ambayo dunia inapitia ndani. Na hii maperiode, bien aimé, inapitikanaka gisi gani ba planète iko nazunguruka tout autour ya soleil. Mouvement iko di na mouvement ya maplanète tout autour ya soleil. Alléluia. Alafu ndio banaita ba saison. Na saison hazifanananaki. Automne haitafanana na printemps. Alléluia. Été haitafananana na hiver. Donc kila saison iko na caractéristique zake. Bien aimé dans le Seigneur, na ile inapitikana kufatana na wakati na mahali. Wakati na mahali. Wakati mtu anafikia saison, je sais pas parler ça Swahili, Swahili bien, saison ni muda tu, kipindi. Alléluia, kipindi cha maisha, wala tuseme vile kipindi cha maisha. Na hiki kipindi, bien aimé, tunasema kama kinapitana na vitu mbili, na majira na nyakati. Majira na nyakati, ama tungeweza kusema wakati na nafasi. Haleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anafikia muda anasema mbona vitu vinakatala, iko nini? Eza nini makambo ezali kosimba sute? Et puis des fois tu vas voir l'homme veut se comparer à l'autre. Alléluia. Parce que ule ameweza, amekuwa hivi, na mimi ningelikuwa sawa yeye, na mimi ningelikuwa sawa abo. Na inaleta shida kubwa leo. Tangalia kudunia leo imeleta shida kubwa, kwa sababu watu wamependa wakuwe sawa wengine. Hautajiuliza ule iko muda gani na nyakati gani. Haleluya. Huyu ni wa jamaa gani? Mimi niko wa jamaa gani? Eske ni muda wa Bwana kwangu ama ni muda wa Bwana kwake? Hatutabarikiwa siku moya, hatutapataka siku moya. Haleluya. Jinsi nyuso zinapishana na ndio vile baraka zinapishana. Tunaweza kuwa ndani ya neema, lakini baraka ndani kuziishi baraka za Mungu ndani ya neema ya Mungu ni tofauti. Tunakuwa ndani ya neema moja, lakini kuishi baraka ndani ya neema ya Mungu ni tofauti. Hatupo sawa sawa.
Leo utakutana batu bamekuwa na maisha ya kucomparer. Haleluya. Wewe sasa unafanyaka concurrence na mtu. Eske unajiulizaka, eske ule ni mie? Eh? Eske mnajiuliza unasema eske ule ni mie? Wakati unasikiliaka mwenzako wivu juu amepitia baraka fulani, eske unajiulizaka eske yeye ni mie? Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, nitasi évangéliste atusomee Ecclésiaste 3 et à 11. Pale ndio tuende. Ningelifundisha kwa Kifaransa, ningelienda mbali sana sana, lakini sababu ni Swahili, tutabakia kwenye Mungu, kwenye Roho atatufikisha. Ecclésiaste awe ya Mhubiri nawaza Swahili. Mhubiri, kitabu kimeandikwa na Solomon, Salomo. Ecclésiaste 3 1 à 11. Amen. Kitabu kinakuya après Proverbe nadhani 3 et à 11.
Mhubiri 3:1 mpaka 11 katika jina la Yesu Kristo.
Ah. Amen.
Kwa kila kitu kuna majira na kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda chakula na wakati wa kukoa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kutoa machozi na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, na wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatiana na wakati wa kujizuiza na kukumbatiana, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuchunga na wakati wa kutupa, wakati wa kupasua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, na wakati wa vita na wakati wa salama.
Ah. Ah. Mm. Aha. Wakuvu. Mm. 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 Mm.
Ana faida gani yeye anayetumika katika yale anayojitaabisha nayo?
Mm.
Nimeona taabu Mungu ambayo aliwapa wana watatu ili wajifundishe nayo.
Mm.
11. Amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, ameweka milele vile vile ndani ya mioyo yao, lakini hata mtu asiweze kutambua kazi Mungu aliyofanya tangu mwanzo hata mwisho.
Kitu.
Amen.
11 inasema anafanya kila kitu namna gani?
Anafanya kila kitu kizuri kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Merci, nous allons nous rasseoir. Anafanya kila kitu kizuri kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Biblia inasema kila kitu kizuri kwa wakati yake. Na ukaenda katika Biblia inasema anaruhusu mema na mabaya ili jina lifanye nini? Jina lake litukuzwe. Haleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, tunakuwa na vipindi ndani ya maisha na kila mtu ana wakati anapitia kipindi chake, na kipindi chako hakitafanana changu. Haleluya. Watu wanaweza kupitia kipindi cha kilio, lakini machozi haitatoka sawa sawa. Nyinyi mnajifika mkilio, mnajikuta mmempoteza mtu wa maana, lakini hamtalia sawa sawa. Haleluya. Mnaweza jikuta mkazi mmoja, lakini hamutabarikiwa sawa sawa, kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake. Haleluya.
Amen.
Kila kitu kwa wakati yake, ili jina lake lifanye nini?
Liinuliwe. Bien-aimé dans le Seigneur, nilitaka leo utoke humu na ulishasema, ulishajifurahia jinsi huko, bache kukuwa na bakondane na mafundisho ya ovyo ovyo, kwa sababu Mungu anakujua, ameruhusu jua yake iwake kuwa zuri na wabaya. Haleluya.
Amen.
Ameruhusu kubariki wasomi na wenyewe wa kusoma. Analeta usingizi sawa sawa, usingizi mmoja. Kila mtu alisema leo nililala busingizi. Wakubwa kama vile watoto, viongozi kama vile wenye wanaongozwa. Haleluya.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, hakuna kitu kitapitikana mu maisha ya mtu bila Mungu kujua. Wakati unajiona unapitia maisha ambao unasema mbona sasa mie iko saa sikukuyaka kwa hii dunia juu mie nikuwe sawa bengine, kwa sababu tukisema bengine tunasema bale benye bamebarikiwa, tukisema bengine tunaona bale benye kucheka, lakini hatusemaki bale vya huzuni. Na huzuni ya mwingine inaleta utukufu kwa Mungu, inainua jina la Mungu. Mazimu ya mwenda bazimu inainua jina la Mungu. Wizi wa mwizi unainua jina la Mungu kwa mwenye ameelewa. Unakuwa vile kwa sababu haujaelewa. Haleluya. Unapojiita maskini unasema mimi ni maskini kwa sababu haujajielewa. Nilisema siku inapita, nasema koma wewe uko mtoto wa boss the boss Mungu, lakini unajipanga kumstari wa maskini. Ni kwa sababu uko mvivu. Uko mvivu. Na kanisa sasa ya leo imekuwa na wavivu wa mingi, beaucoup trop, beaucoup de paresseux dans l'église. Ils ne veulent pas travailler. Abapendi tumika kazi. Alafu banajipanga kumustari ya banani, ya bamaskini. Haleluya. Na kwenye banaikala ni kusemana. Bamaskini banasemanaka sana. Na kama banasemana, banasemaka batajiri. Haleluya. Bakisema banasema batajiri. Juu maskini, ukasema maskini mwenzako utamsema kwa nini? Haleluya. Banasema batajiri kwa sababu balijifunza kuwa bavivu. Mungu akaleta richesse yake kwa kila mtu. Haleluya. Akaitia pale, akasema mwanadamu tawala juu ya kila kitu. Haleluya. Tawala, donc wewe ndio patron wa kila kitu. Koma sasa wewe umetoka ndani ya mapatron unapatikana ndani ya maskini. Shetani ndio maskini, ndio mwizi. Haleluya. Tajiri hawezi iba. Tajiri atakuwa na mafikiri ya kuiba. Lakini maskini ndio anakuwa na mafikiri ya kufanya nini? Ya kuiba. Na ndio maana utaona shetani ni maskini mkubwa, amejipanga sawa sawa juu aibe. Yohane 10:10 inasema nini? Yohane 10:10.
Shetani alikuja kuiba.
Anakuja na kuiba. Yeye kazi yake ni kuiba na kuharibu. Bataharibu kwenye kumepanga sawa. Hawezi haribu kwenye hakuko sawa. Haleluya.
Amen.
Ndio shetani ule. Alafu bien aimé dans le Seigneur, wakati yako ikifika yenye Mungu amepanga uteseke juu akufundishi, akutoshe ndani ya utoto, kwa sababu ndani ya saison munakuwa vitu vitatu: munakuwa utoto, munakuwa ujana na uzee. Katika utoto, mtoto ni mtu wa kuswali swali, anataka ajue jue. Mtoto anapendaka ajue, na ndio maana watoto wamebebwa darasani ili wajue jue. Wakisha komala wanakuwa wa jeune, pale wanaita wa adulte, sawa? Na pale Ni wakati sasa ya kutumika. Ameuliza uliza, amefundishwa fundishwa, hapa sasa anatumika. Ndio maana Biblia inasema kijana, usicheze na ujana wako, kwa sababu pale muda ya kutumika, na utatumika jua nini? Ili jina la Mungu lifanye nini?
Litukuzwe.
Umefunzwa, inabidi sasa ufanye nini? Utumike. Wakati umeshatumika, mwenye ametumika anapata matunda ya kazi. Akishapata matunda ya kazi, bien-aimé, anaikalaka. Na ndio maana mzee ni mtu wa kutulia. Katika uzee hamna kazi, katika uzee hamna kutafuta tafuta. Mzee ni mtu mwenye amechoka, amebarikiwa, amepata yote, anafanya nini? Anatulia. Haleluya, amen. Sasa anatulia akifanya nini? Mzee anatulia akileta experience kuu usubuhi na mchana. Ye kwa sababu amefika magharibi usiku. Mzee yaani usiku, magharibi usiku. Sasa anaanza leta experience kwa usubuhi na mchana. Na ndio maana utaona mzee watoto wadogo wadogo wanamzunguka, kwa sababu ana maneno ya kuwaambia, ana experience ya kuwapatia. Haleluya! Hata vijana wakishindwa kitu wanaenda wapi? Kwa wazee. Mumepitia hii jambo, hizi sezo zote tatu mumeziishi. Sasa nyie mna experience. Mzee mwanakosa experience ni mbumbafu. Haleluya! Mzee anakosa kitu uongozi ni mpumbafu. Na ndio maana wanasema Waafrika kuna kwa proverbe, mzee akakufa wanasema ni biblioteki yenyewe inafanya nini? Ya vitabu ndio inafaa imelunguzwa, kwa sababu mzee amekufa. Ni mwenye busara, mwenye hekima, ni mwenye kujua njia, manjia anajua ukapita pale iko hivi. Alafu bien aimé dans le Seigneur, wakati mtu iko kusezo hii ya kitoto na njo mshamba, ile sezo ya kitoto njo sezo yenye unakwaka uko nafanya nini? Unalima. Haleluya! Uko unalima na kulima, unasema hapa uko mawe, hapa kuna hakutaota chakula, acha nitie hapa ndio kutota chakula. Haleluya! Mtoto acha nisome hivi, niende hivi, niende kumasomo, niende kule kwa muomba, jona kwa menizie, nitaiwa kazi yake. Haleluya! Na pale bien-aimé hakuna chochote ambacho unaweza pata kama benefit ya kusema kuona. Hawatakujije mtoto wako, hawatajije mlimaji mkulima. Haleluya! Inafika kipindi ya pili ni yenye ni kupanda sasa. Unatia mbegu, njo ile wakati tunasema ya ujana. Unatia mbegu, unatia mbegu, unatia mbegu. Na pale utatia mbegu haitaishia tu kutia mbegu, unaanza palulia. Sarclage. Unaanza palulia ya mubaya unatosha. Kuko mbegu yenye unapandaka unaona umeota mbaya unaitosha kwa sababu isiharibishe mavuno yako. Haleluya! Unatoa pa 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 pa. Pale kujana yako utakuya unavuna. Ukishavuna wewe peke unafunga. Kama ni kwenda kubeba kusoko, unabeba wapi? Kusoko. Haleluya, amen. Ukishatoka kusoko unarudia sasa, unaikala wewe peke. Sasa ndio mubuzee ile, wewe peke unaenda furahia sasa mavuno yako. Amini yangu, tomate yangu. Oh, haleluya. Na beba alikuona uko nauzisha, uko na sabula makuta. Sasa batakuya njo batoto sasa na bajeni. Sasa mzee, Ulipata bilikuwa namna gani? Lakini leo wamewafundisha kama hata kama unapitia muda wa Bwana, kwa sababu Salomo amesema mwenye alikuwa mfalme mkubwa sana, alikuwa na vyote. Salomo alikuwa na vyote. Ni yule mwenye unasikia alikuwa na plus de 1000 femmes. Alléluia. Donc yeye iko sana kwa naangalia banamuke tukadiviser 365 jours, mtu alikuwa na 1000 femmes. Donc alikuwa anaangalia bangapi par jour? Iko saba tatu par jour. Alléluia. Sasa huyu Salomo mwenye banasema alikuwa anavala koti yenye hata mfalme mmoja hayavalaka. Donc Mungu akamuvika koti kimwili na kiroho. Haleluya. Amen. Alafu Biblia inasema huyu Salomono, kwa sababu Biblia jina ya Salomono inasema mkusanyisha watu, c'est un prédicateur. Salomon signifie un prédicateur. Alléluia. Alafu bien aimé, huyu Salomono ndio anasema nini? Aha, kuna muda ya kulia na kuna muda ya kufanya nini? Ya kucheka. Yaani yeye kama mfalme alikuwa na pesa kila kitu, alikuwa na muda ya kulia na muda ya kucheka. Pesa haitazuia kilio, utajiri hautazuia kilio, ndoa haitazuia kulia. Hapana, kuwa na cheo haitazuia kulia. Haiko kilio kyote ndio mapepo, haiko kyote ndio kinatokana na mapepo. Ni katika ya muda ya Bwana, muda ameruhusu ikufikie juu tukufu imrudilie. Haleluya. Kuna wengi walikimbia ndoa zao, wanasema humu umekuwa vita, kwenye anaenda sasa ndapigwa kuliko sasa, ndio anabakia mule, basi haya inamubakilisha mule. Bwana, sasa nikarudia, batasema nini? Haleluya. Nilikuwa nasema ni mbaya, ni mbaya. Sasa bawili batatu batakuwa tu babaya. Attention ba mama, attention na ba bwana be banazoa kwa gabula gabulana na babibi. Haiko wale babibi ndio babaya. Utakia kutana ule ndio mbaya. Kuko babwana hapo ukakutanana naye mama, umebeba mzigo, hautakuwa hata na muda wa kuadore Mungu. Bwana moya mwenye alitokaka huku sana kuya na banakuwa na maneno matamu matamu. Sasa unamusikia atakupigia muziki wa maneno yenye note inaenea. Mama, unajua anaanza chafula kwanza ule wa mbele. Haezi kukupenda wewe na hakuchafula ule wa zamani. Jua kama na wewe siku atakuacha atakuchafula tu. Haleluya, na wewe utachafuliwa. Ndio unasikia mwanaume aliachana Beni, anakuya Bunia, amebeba hapa Bunia, ameshaachana hapa anda Mongbwalu, anafika kule kwa bale watu ya kule kumungwalu kama anawaita nani? Banyali. Najua wanasema sasa Banyali mwanamke akinyali wanakuwa na kifukutu. Anabakia kule anabania kule kwa kifukutu. Oh, kifukutu kinampiga, anarudia tena kwa Butembo wa baridi. Mwanamke wa Butembo anakuwa na baridi, anarudia kwa baridi. Anatoka kule Kisangani msoso. Anapanda tena Kisangani. Haleluya. Elewa kama probleme haiko banamuke, yeye ndio probleme. Yeye ni mgonjwa. Haleluya, ni mgonjwa. Bien-aimé dans le Seigneur. Alafu ukisha kutanana na mtu bien-aimé, kuko kukawia kunyumba, mama dada, unakawia kunyumba, Mungu niko na kufundisha kukomalisha. Mungu niko na kuepusha na mateso ya kunyumba. Kuko hibu nyumba yengine hapa ni prison. Haleluya, ni prison. Kuko batu biko nalamuka hapa, banalamuka munyumba moya, lakini biko mu mateso. Koma mtakuwa mundoa me munakuwa tu mnavimbana ku parcelle. Ukienda bachungulia mlupango wengine unasema acha baba nimeona wamenikaribisha niende sasa, kisha uende tafuta kashini. Anja chungulia hivi. Utakia kutana ke mama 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 pako masimba. Simba ya dume na ya dike ziko hapa mbili zenye hazisikilizani. Simba ya mwanamke iko makali kushinda ya bwana, na simba ya mwanamke ndio inawindaka grave kushinda ya bwana. Haleluya. Na ndio ndio unakutana rando iko mle kwa sababu habakuelewa. Unaweza fika ndani ya ndoa, uliingia ndani ya ndoa, bwana iko na kazi. Sababu uliingia ndoa, kazi inaisha. Juu bwana alikuwa anawaza kazi yake ndio itachunga mwanamke. Mungu anasema kwa sababu ni Mungu wa majira na nyakati, ni Mungu wa sezo zote, anasema hapa sasa kuko shamba yenye inakomalisha mihindi, ilikuwa inakomalisha mihindi. Mwenye anakuja anasema no, shamba yangu mimi naongeze nyingine partie, analeta matracteur. Juu nikomalishe sana. Wakati alikuwa na matracteur analima pale pale kwa kuna komala mihindi, mihindi inakatala. Anaangalia ya bengine ya mapembeni inakomala, mbele yake inakatala. Bien-aimé, ni majira Mungu iko napenda amueleweshe kitu. Ambia Mungu, Mungu nieleweshe kitu. Sema Mungu nieleweshe kitu. Mu maisha yangu nieleweshe kitu. Bien-aimé, tuko tunaomba Mungu atueleweshe kitu. Tuko tunakuwa makonda nacho toute la journée mu maombi kwa sababu hatuelewa kitu cha Mungu. Haleluya. Mwenye kuelewa Mungu anakuwa mwabudu wa Mungu. Mwabudu halisi ambaye atamwabudu kwa nini? Kwa roho na kweli. Roho kwa sababu ameelewa. Fimbo ya baba kwa sababu nimefanya makosa hainitoshe mujamaa. Baba akapiga mtoto wake, hamfukuze mujamaa. Anataka mtoto afanye nini? Akomale, abadilike. Mungu iko anatupiga fimbo kwa sababu analenga tukomale. Maisha unayoyapitia haiko wendo wa bure, haiko wendo wa kwanza. Huyu Salomon anasema vyote vya Mungu naona vya mpya, ili vya mpya ndio huko naishi hapa, vishapita, vishakuwa na vyenye viko nakuya navyo vilishapita. Hasa Mungu anafaka anarudishaka vile vilishapita, vinakuya vya mpya ku saison fulani, ku watu fulani. Amen. Amen. Kukosewa haiko ndio bulozi. Mama, kukosewa wazazi haiko ndio mlozi. Watu wengine wameitwa balozi juu bazazi hapo bashakufa. Na banasema wewe ndio uliwaka balozi bazazi hapo. Kuna watu wamevunjika roho na banasema bananiambia mimi niko mlozi kwa alimuona jideconnecte na Mungu. Anasema oh make batu yote banajua sema mimi ndio mlozi. Haleluya. Amen. Ni vema kuishi bila Bwana kuliko kuingia ndoa ya maprobleme yenye hauyaelewa, yenye hauyajua kama ndoa ni nini. Na bamingi bebi wanaingia ndoa jua TikTok. Bien-aimé, haina miaka, ni mwaka mmoja mwaka mbili inaisha. Kwa sababu alielewa ndoa kwa macho, lakini mkiroho hakuelewa ndoa. Haleluya. Watu wengine biko ni mcommerce kwa sababu ameona commerce kwa macho. Fulani ameweza mcommerce, hata na mimi ningie ndani. Vitu yake vinaisha kwa sababu hakuelewa commerce kindani. Bia mingi bien-aimé, visuel imetubeba. Haleluya.
Amen.
Visuel imetubeba. Nikaona mama Anje ameangara, nani atafutisha, anapakala mafuta namna gani? Nani azunguruka kwa rafiki yake? Anauziaka mafuta wapi? Unaenda mtega macho wewe kama ule anauzia mafuta. Mafuta ile inapasa muangalisha, wewe haitakuangalisha. Mnaweza kuwa tentire mwa mnapakala mafuta mwa maefe zake zitakuwa sawa sawa. Haleluya. Kila mtu anakuwa Mungu anaamua, anachagua ili bwana murudishi, murudili. Kwa nini mumependa kuchagua tu vya mzuri vya mbaya mnakataa? Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Vya mzuri. Muliendaga mabunyumba, maamuzi ya bunyumba ni nini? Ndio maana machozi yaishe.
Majamaa ingine tu unabebana tu ndani tu, bamekwambia je t'aime, tu seras la maman de mes enfants et tu t'amènes comme ça. Kifua mbele, uko na kutupa hii mafleur ya manguo, umabodi, unafika. Hauya yole jamaa kama iko namna gani? Kuko jamaa zenye ukaolewa ndani unateseka. Haleluya, hautakuwa na salama. Jamaa yenye haina mshauri hata mmoja. Wenyewe wanakuwa na maprobleme mjamaa maana tafuta watu wa nje. Ndio kwa wapatanisha. Sasa wewe mule ndio mwenye unaenda. Utakuwa jije, utaweza? Utaweza? Haleluya. Amen. Utaweza? Usiendake mkitu kama hauyajiswali swali hizo mbili. Ni muda wangu. Haleluya. Ni muda wa Bwana. Eske hivi Mungu atatukuzwa mlinye minaingia ndani? Utalia. Ile banasemaka kulia na kusaga meno, kuko batu bengine bashanja lia na kusaga meno na bangali kudunia. Uko na isaga wewe, wewe hautasagaka te. Wewe hapa deja uko na saga, ushakuwa mule. Mule sinyo na sagaka. Tuko na saga kila siku, kilio kilio. Ulienda kae. Ulienda kae. Na kama ulishafika, lielewe Mungu, utajipa salama roho. Salama roho haitokei mareniu. Salama roho inatoka kwa mtu na Mungu wake. Ukishaelewa wewe na Mungu wako unajipa salama. Ndio watu wanaanza kuambia huyu mbona iko mateso. Azo moto ezopela mtu azozika te. Haleluya. Shadrach, Meshaki, Abednego. Moto ezopela me moto azosa nini? Azozika te. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu waliingia mumoto na banayua banaingia wapi na biko na nani. Sasa zingine sema hata baliingia kamwe na hawayua. Sasa malaika anatokea banaza tuko na mtu wa ine. Solution hii. Tuwake kwa na solution kama magumu, mumateso kwa bametuchimbia mashimo, unaona masimba lakini wewe malaika unamuona mule. Batu nje biko wanaangalia simba, mwe unaona malaika wa Mungu. Uko unaangalia Mungu mzima na utakutana kile kitu kitapita mbali na wewe. Haleluya. Amen, amen, amen. Bien aimé, nipatie amen ya bien. Nipatie amen ya bien. Nipatie amen ya bien. Nina kitu ya kukwambia. Achana kufuatana na maneno ya watu. Mikrofoni inaweza imba, lakini lengo ni kutosha sauti moya. Jifurahishe nisikie. Haleluya. Maneno ya watu kama iko na kubariki, achana nayo. Funga masikio yako. Funga. Tunasumbuka na nini? Haleluya. Mtu kama yuko na franga zake ni zake. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kumpa franga na uishie pale, usijiwaze tena tako. Na ukaangalia unamwona zinabakia mkichwa wako, mumacho. Unaiona tu maisha ya mtu. Manyumba za mtu zinaanza kuonekana maisha yako. Hautakuwa na salama. Haleluya. Kila mtu iko na saison yake. Mimi naweza kuwa usubuhi, wewe mshafika mchana. Haleluya. Hapa unaitaka samu mtu etazini, huku ni mchana au ni magharibi, ni usiku. Hawatatumika sawa sawa na sherehe, tuko mchana au ni usiku. Au ni wakati ya kulala, sherehe ni wakati ya kutumika. Mwingine mu maisha inaweza kuwa wakati ya kutumika, wewe ni wakati ya kupumzika. Haleluya. Wakati wanatafuta tafuta, usifatanake na maisha pata. Mwanafunzi mwanasomaka ku masomo na iko naangalia kazi za batu, dolari za batu, amali zake masomo. Bamingi balikataa masomo juu ya kuangalia franga za batu. Hata imaliza. Na wakati ya zamani bazazi bakonona wewe mshaenda commerce. Petit objectif yako iko kusoma. Bana kunyang'anya franga, basema zitakudiste.
Unalia, oh, mnanyang'anya franga zangu, nilikuwa nausha petroli yangu kokolo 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 busiku, kokolo kokolo kokolo. Uwakutanana unaangukia mashimu tulukulu, papa pamemuza anaona bidoni sasa enea anasema we, yo. Yo, olingi otika class. Pesa. Unaosha makalanga yako naona inapata za kuuza Rose Beze. Kama mafuta ya tajiri ka zamani. Unaiona pa. Unaenda yena uza chife. Chife zamani ilikuwa mafuta ya kupakala. Bengine panapakala mawese. Mwenye anapakala chife, anapakala mafuta ya kalanga. Ndio walikuwa wanaita yao. Ule mwenye anapakala mguu inaangara inatereza mchife yenye mko mna mwanga mwanga. Haleluya. Alafu ndio mimi sasa usanya pat banamwambia no petit. Leta ile makuta kalanga. Wewe fasi yako ni wapi? Ni kumasomo. Na Mungu naye anatuonaka vile, anaona unataka mlengo lake, anakunyang'anya. Haiko kupoteza yote, ndio bajambazi Mungu anabatumia juu usikufe. Kwa Mungu anajua huyu ameshapanga kiwango, anataka na franga na badui ba mingi. Abadui mara hiyo banakuwa kwake hivi na haya kwa kama hivyo hapa banatamuua. Mungu anakunyang'anya juu adui babakeni wanapiga mikono bakwe distrait na uko nasonga mbele, maisha yako inazogea mbele. Alafu sie tunaangaliaka wewe uone kumavimba maombi, unaenda kushoto, kuume, unaenda mbele, unarudia Mungu amesema unitabirie, unitabirie, unitabirie. Watu wanapenda sema batabirie, hawaelewa Mungu ni nini. Matabiri ya Mungu iko katika neno la Mungu. Mwenye amesikia neno la Mungu amelielewa. Bien-aimé, hawatakudanganyaka na matabiri. Teri ile parcela kwenye mapepo. Unaona uliolewa mfamia ya Waislamu, wanakuwa balozi liko na majini. Ile parcele ilete huku kukanisa. Mama, usitikake vya vile. Sawa? Haleluya. Unaweza kuwa mfamie ya Kikristo na uko pepo kushinda wa Muislamu. Muislamu kama mko mapepo na Mkristo mko mapepo. Sawa? Watu ndio nachukiana ni Waislamu. Haleluya. Kuko na jivictimize. Tengeneza maisha yako, relation yako na Mungu, na utaona utakuwa témoignage na watu wengine, kwa watu wengine. Na wewe haupendi tengeneza kujivictimize. Rwanda. Rwanda. Haleluya. Rwanda. Kongo ishakuwa kila kitu Kagame. Kagame. Rwanda ndio inakuwa kule. Oh, Kongo. Kongo FDLR, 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 FDLR ni haitaishaka. Haitaishaka badi. Badi. Si tunapenda Banyarwanda. Tunapenda Banyarwanda kwabo na banakuya kwetu tunawapenda. Ni bandugu yetu. Ni ba Afrika sawa sie, ni viumbe vya Mungu. Haleluya. Nao watupende gisi tunawapenda. Haleluya. Basi siasa basituchonganishe. Nyie bakule mko mnaambia baongozi yenu musitese bakongole. Na sie kesho tutasema musitese bandugu yetu Banyarwanda, ni bandugu yetu. Haleluya. Ni kwa sababu hatujajielewa, tunakuwa na victimize juu hatujajielewa. Ukaona mtu mwanapendaka shtaki shtaki, yeye ndiye mwenye makosa, hatajielewa. Mwenye hajielewa analeta suluhisho, analeta solution. Nikushtaki, kama leo niko hivi, bibi yangu ndio ananigondesha. Nilikuwa kata na akili, nilikuwa na akili na mimi naweza masomo, na mimi na njama kazi zangu, medepinyo huyu mwanamke akili shakaisha. Mwanamke anamaliza akili yako aeba hadi. Situache bongo. Bapapa wenzangu tuache bongo. Kamata sifoa Delila na Samson. Wamenyi bashakuwa Delila na Samson. Kama leo ni ule bibi ndo ananimaliza. Ulikosa ndo akili. Anamaliza vitu wangu. Sasa uko unambeba ma restaurant ile alikuwa anakuambia wewe. Unakutana na msika wa watu na furahia bote yake. Unasema huyu hastahili ma restaurant za mkartie. Anastahili kule ulu. Muvile kule kwenye wanachomaka vitu, kwenye wanakalangaka, kwenye uko kabaridi, vyote ni vya baridi. Nikala fasha baridi unakula vya baridi. Chupa ya fasha baridi haiko bei moja na fasha jua.
Mko na ile sasa wewe unakamata mtoto unambeba fasha baridi, franga zinaisha. Uliona mtoto wa watu kangara, kapendeza, unambeba fasha. Franga zikaisha ni yeye. Haleluya. Tuache bongo. Tuko nasema bongo sana, kusingizia wengine na wengine banama maombi, kusingizia tu wengine. Mtu anastaki bwanake, unastaki bibi yako. Mungu, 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 Mungu. Unaona huyu Denise, huyu Denise, huyu Denise ulinipatia huyu Mungu. Jaribu, jaribu, jaribu. Ah, mama eh. Batoto kwa batoto wanashitakana. Papa, unaona huyu mtoto wako ni jaribu, ni jaribu. Papa atasema nini? Ona kaka kiwelewele. Haleluya. Haleluya. Tuelewe kama maisha ni saison. Haleluya. Tukasimama humu mwikanisa hatuko sawa sawa. Bakaleta na kilo hapa, batutie kukilo hapa. Hatuna poa sawa sawa. Mnaweza kuwa ba pasteur yenyewe bote hamuna onction sawa sawa. Haleluya. Mnaweza kuwa bazungu, me bazungu nabo banapishanaka. Koka mzungu ke unaonaka unasema mara yaka nako. Aka angelikuwa kama mweusi kama kiko hae. Haleluya. Amen. Hatutakuwa sawa sawa. Pascal, hautakuwa kamie. Na mimi sitakuwa kawe. Keba kupiganisha neema ya mwingine. Nikufungie neema yako. Zawadi yenye Mungu ashatia ndani yako. Ulipata neema. Kisha mie kwa sababu ninapenda mwa kanisa, mimi ni kwetu mie hapa. Batoto waje sema lusako pastor. Kisha mnaza upetia sakuya na moto. Acha nini mkanyanga. Bengine anaenda kusukumia na madada. Anaanza sema niko na kadada kama msherati mkanisa. Wewe petit enda jaribia ule Pascal. Ndio nakutana mtu pe anaanguka na dada wa mkanisa. Kisha kwa mwa pastor anafukuza ule mbio sana. No, na unakuwa sikia témoignage ule kaka alikuwa baraka kwetu, alikuwa baraka kukanisa nini, na pastor alikuwa tena aonekanake humu. Muelewe kama pastor ndiye alishafanya nini siasa. Siasa leo ziko mkanisa, haziko tu kwa Kabila na Tshisekedi. Kwa nanga tuna na makanisa leo siasa ziko. Bakaona unakia na moto moto wanakuzima, wanakuzimisha. Sasa takutumia ule SP. SP anayafika kule Papa Pascal. Mie ndio mwanamke mwenye anakustahili. Unaona kwanza mama bibi yako ule. Mimi namuonaka. Sasa mimi namuonaka. Mimi nasikia katano oze papa. Mbona kose na ule wao anakuwa na mademo. Ulikuwa kama ukokaka. Naona napatikana na jaribu ya mwanamke namna gani papa? Ona kwanza nione mzuri. Anakuzungukia hivi. Anatupa nywele huko ta. Naona sema Malkia wa Ethiopia huyu amenichomokea. Huyu mwenye Biblia inazungumzia kaje huyu. Papa Pascal, mimi nakupendaka. Vyote ndakupa kwa bure. Kwa bure. Des jours anaenda tu Kampala hivi, anakuletea vest na sasa nitia kumwili justoko. Anaifuatanisha na kaleso ndani na sengle. Hey, Papa Pascal utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Mkanisa kabisa kupangia na mchungaji. Na mchungaji sana kukutana na Pascal. Ah, lakini wewe ulikuwa unastahili mwanamke saa SP Pascal. Au unamuonaka kwanza wakati ya ruanzo unamuona sana. Ni mimi niko baba yenu, siwezi weza tena mewe Pascal. Huyu mwanamke wako wa nyuma ni pepo yuko na kufunga. Pascal utasikia unasema na baba mchungaji ashaniambia. Acha tu niende Yerusalema. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio nakutana kanisa watu banatafuta chomoka hivi banatoka. Maana nini? Attention na watu benye mnafukuzisha bengine mkanisa. Tabia zenu zinafukuzisha bengine mkanisa. Unaona bengine sabe banakuwa problème kwako. Haleluya. Mko mkanisa mwame uadui. Kwa sababu huyu anavalaka bie kunishinda. Mimi ndo mama pasteur, mimi ndo mwenyewe pale wanavala masiper, si ba Kristo ndio wanakia wanavala masiper na matalo na mashenete. Unasikia mama pasteur anaenda kupita kwa saa mavi.
Mavi unavalaka kumshinda, usimwangaikie hata. Yeye muona nifuata kule, usimwangaikie hata. Kwa mama pastere azinafuatana na maisha yangu kwa kanisa. Ulipiaka jua mama pastere, ulipiaka jua roho yako. Ah? Haleluya. Ba mama pastere ba mingi biko na roho mbaya, hapana bote. Haiko bote. Ba mingi wanapiganisha huduma za babwanabo. Babwana mingi bameanguka, bamekuwa balevi, anajidécourager juu hakuelewa saison yake. Mungu anaweza kutia kwa mwanamke shindikore uko mtumishi yuko male. Na wewe mtumishi, wewe mama pasteur, wanako anakuwa aventurier kunadanganya watu, na wewe uko male. Uelewe. Haleluya. Amen. Haleluya. Este na kwa ile kanisa, mama pasteur ananivimbaniaka. Eske Mungu ashakuvimbania? Milango ya kanisa inakatala funguliwa. Haleluya. Kwa nyamu yake shuhudia. Hamu yake shuhudia. Nashukuru Mungu kwa sababu naendelea kuishi mwa kanisa. Hata kama mama pasteur ananichukiaka. Haleluya. Mama president ya mama ananichukiaka. Mungu yuko ananipatia juhudi ya kukuya kumwadore. Kama ni kweli unajua mroho yako hauna probleme na mtu. Mashukuru itu ya kusema tulibarikiwa. Mko nasema na sababu yenu. Mkanisa unakuwa na adui, sema nashukuru Mungu tumefaa mwaka mmoja ndani ya na adui na papa fulani. Papa Gilbert. Ananipiganisha kwa parcel yangu metuko tunaomba, mimi namuonaka tu. Mungu apewe sifa juu tungali naishi. Na mimi najua kesho tutatengeneza. Mafundisho, mahubiri ndio ile. Na wao nilibarikiwa. Oh, walitaka nigonga. Oh, nikapona. Amen. Amen, akiaka shukuru Mungu, babangu alikuwa mlevi, ashaja mlevi. Hapana, mnavifichaka. Haleluya. Mwingine alienda shukuru. Anasema papa bwanangu alikuwa na bunduki munyumba. Mimi nashukuru Mungu juu ile bunduki alishaka irudisha na leo tunaishi salama. Amen. Juu watu wa anere na watu wa maservice wanapenda fatafata na biko makanisa. Akishasikia vile kwa mwana pata kopo. Mwende funga fulani, anasema balirudisha bunduki. Mais alirudisha mu programme ya gouvernement. Gouvernement ndio ilisema biko na mabunduki bazilete. Na anasema yeye bwana na mimi natoka mwa hivi. Kisha mnena mfungia nini? Ni watu wa maana, watu wa maservice ya l'etat, mna makanisa msikia haya. Tunafika kwa mabiro ya OPJ, biko wanaomba mafranga. Oh, banakuletea kitabu la kabambe ukusomaka mama. Asema article combien? Inasema mwenye aliuza misumari iba ku chantier. E bwana, uko reseller. Na nani yako loi inasema hivi $250. We mwenye uliuza misumari demi kilo banakuomba $250 wadi. Sibe tunaenda semea batu ku mabiro, unafika unashangala, kisha unaona ule mtu ni pasteur. Biko hapa mabiro ni ba pasteur. Bengine ni badiaka. Ni biko banate sana. Haleluya. Mumaisha tukaelewa masaison, utakuwa na yako interpreter na saison mwingine. Unajua huyu mtu yuko anapitia kipindi fulani. Haleluya. Utajua kwa nini tunaiona kama mvula inatanyesha. Na maisha mtu utajua kama huyu mtu mvula inatanyesha maisha yake. Haleluya. Tunaonaka sie tuko hapa. Mimi naosa kuona nasema huyu anataka kufa. Nikakwambia sasa utakufa, utaniambia yo pasteur kisha kufa kule, oh pasteur alisema ndio mlozi wa maisha. Aliloga mtoto wetu alisema kasi anataka kufa. Amen. Bien-aimé, nilitaka usubuhi ya leo urudie uelewe kama maisha kwa vipindi. Bache kuwasumbua asio kwa mlozi. Wanaita mamako mlozi, babako mlozi, mwenye akuwezaka kukulia mtumbu, lakini leo mlozi. Alaniwe mtu yote mwenye anaita mama yake mlozi, bazazi yake balozi. Pascal leo uko gisi uko pale. Kuko maneno yenye Babako alisemaka kwako, yenye mamako alisemaka kwako, wakati ulimsikia ukaisikia inakuwa baraka kwako, wakati haukusikia inakuwa laana kwako. Kisha unaanza sema mzazi anakuwa mlozi. Na mtoto wa leo haupendi sikia wazazi hapo. Hao mzazi ni wa zamani, ni wa zamani, muda hapo ishapita, sisi tuko kutaa yetu. Eske alitiaka kabelo, alitiaka maskara. Anaya kama wanatiaka maskara namna gani yu Rus Beze yule maskara wanatiaka hai. Eh? Wewe vitu vya ovyo ovyo vinacho unadharau mzazi yako. Yeye hakuishi nyumba ya dale. Alikomalia nyumba yenye aliwakomalisha ndani ya nyasi. Na unakuwa gisi uko pale, unaweza sema mzazi yangu, na akakuya kwako unamfikishia mshamba ya makuku na mabata na mambuzi. Anakuwa mchunga mbuzi, mchunga bata. Mzazi yako ndio kwenda kukatia makoba yako, malape yako. Na unaona c'est normal. Na unaona sana, mamangu, babangu ashafika, yeye anaenda katia malape na Pascal keba. Keba. Un parent, c'est un roi. C'est plus que le président de la République. Vous ne pouvez pas injurier le président de la, mais vous êtes en train d'injurier vos parents par vos actes. Nani hapa amemaliza mwaka na haya uziaka mamake mzazi yake ataka nguo? Na mama plante uko na changa kila siku wewe kiwelewele wewe. Mamako kule iko natembea buchi. Wakati msaada inakuya, wewe batapatia wajane mkanisa, njoo anaenda. Njoo ile siku ataonekana kwa amevala na iko na watoto, alizala watoto, mbona unapata franga, mais kuma réseaux sociaux TikTok ni mwende onesha na wazazi yenu. Mwende onesha wazazi yenu. Alléluia. Le Père Pascal, nitafundishaka mahubiri juu ya le Père. Mnakuwa nasema le Père Abraham, le Père qui est le Père. Notre Père, Yesu seko nafundisha anasema notre Père. Unajua le Père. Nisema humu mama yako wewe mwenye wakati fulani aligeukaka restaurant portatif yako. Anakuwa kukulisha mule mule mtungu wake, ndio mnakuwa mafiga ya kukupigia. Unakulia mule mule meza vyote viko mule ndani. Mama yako wakati fulani ukampatia demarche, akaenda tembea hivi, anakuwa sema gunjama, anafika fashi, miguu yake ikavimba vimba, ukatransforme mama yako akakuwa transforme, miguu vinavimba vimba, kisura cha mama wa mimba kisi kinakuwaka kinaja vimba vimba, sama walipiga maboksi mama sama kuvimbisha vimidomo vinakuwa kama kabambi juu ya mimba yako wewe. Wewe unaweza pika ni semene hauya itaka mama yako wewe kumwambia mama uko namna gani, uko nasikia utamu wa Bwana, utamu wa nyumba. Cheza na mzazi jungali naye atoweke, utasikia machungu. Pia nimedale senye tuangalie mbali musezo yabo bazazi bali tuchunga mama yako. Unaangalia kitu unamfanya, ulimubadilisha kila kitu. Anaenda lala kukitanda na position moya, mama anaenda lala na position, alale huku asikie mbaya, position moya iko na kubeba wewe. Leo umekuwa mtu unaangalia ule mama sawa sawa kikolopo, dada kikolopo mama yako, madam ngai nayoka ozwi mbongo natindeli mama na ngai, nasombeli mama na ngai eloko, madam nakosala eloko te. Alléluia, nakosala yo eloko te. Ni babwana wewe unasikia kabibi alituma tu dolare kwabo kunyumba kwa limwona kwa rando nyumba. Wewe unajua kama kwabo kulipitikana nini?
Kisha anakia kwambia na mpole, papa, ile makuta kule waliita mama alikuwa ameshagonjwa sana, niliona nizitume kule. Tuliza roho Papa Joseph. Ni mama yako, mwana kuzalia bibi ni mama yako, mwana kuzalia bwana ni mama yako. Kisha siku ya kilio ndio unakia tuambia tu kutuarifu mama yangu, na wengine basi wao unavicha kwenye mama yako kana kuwaka. Jua ushafika muvile unavicha mamako kule mpori. Ndio basi kuchekaki. Unavicha mamako. Wakati unasema juu ya mamako, jua kama pale kwa connexion spirituelle na baraka zinakuja. Haiko ndani ya mabei. Haleluya. Attention. Katika shamba zinazoleta baraka ni zile zilipewa na wazazi. Mzazi anakupa shamba, ile shamba iko zake kumalisha. Haleluya. Lakini unakatala shamba ya mzazi, unaizarau, unaenda tafuta yako, utateseka, utaisha mbaya. Haleluya. Amen. Tutoke humu twende uza baini tetu tuite wazazi yetu tucheke nao. Haleluya. Kanisa inakufundisha bazazi yako ni balozi, toka mwele kanisa. Mzazi mlozi, kama banasema bazazi yako ni balozi na wao uko nazala bako nabo saba takuitaka mulozi, utafurahiaka. Haleluya. Fimbo yenye unapiga nayo mwingine na wewe ile fimbo tu haiwezi katika wala haitachomewaka kama na wewe ya kupiga. Haleluya. Mzazi mlozi mezalika mshakuwa kimwana mwana kipapa cha mandevu samie, kisha mwana anasema mlozi. No, bandugu yangu tufikirie kwanza, tufikirie. Unalewa malipo alitoi. Haleluya. Kutongoza. Pascal. Ni bali wapendaka na pete. Nalamuka tu hivi unakutana mtu kumaya kwa mwa vinanja pale. Peut-être ndio maana hamwezi elewa litoi. Mwingine unakuya leo. Bonjour tantine, ça va? Najipitia kisha na ile sanyo anakuchezeshea mwili vizuri. Uende na mafikiri. Sasa unaenda fika kunyumba na lakini upetite. Mbona nisha kuwa na mpango mzuri juu ya maisha yake. Anawaza nini? Haleluya. Amen. Unarudia tena. Kisha mara tano ndio unasikia. Okay. Tuone kwanza kama uko hai. Kisha ule papa mwe walipigishaka maturu vile juu akwe babako kwa ule mamako. Wewe uko na blage na unamuita kiwerewere. Pascal, pay attention. Pay attention. Un parent reste un parent. Malgré ses défauts, il reste un parent. Alléluia. C'est la raison pour laquelle mukanisa unaona watu biko na mbali banaenda kudania na Mungu. Jua mateso ya maisha yangu. Ule Mungu atoke kule, Mungu wenu, ule Mungu mwendelete na Mungu wenu, ule papa. Ule mwenye anaambia ule Mungu wenu, uye kama kwa wazazi yake ashabaona sawa mavi zamani. Haleluya. Ashabaona mavi. Bien-aimé, nilitaka maliza nikwambia hivi. Saison yako iko tu. Kama leo unapitia ya kulia ya kucheka itakuya. Salomon anasema kuna muda ya kulia na ya kwa nini? Ya kucheka, kuna ya kupanda, kuna ya kuvuna, kuko ya kufanya vita na ya kuleta salama. Nina mngali mnaleta vita kwa wengine, ni muda sasa salama mwachi. Haleluya. Na salama haiko mbali. Salama iko na wewe pale. Mungu ana uwezo. Acha tumalize. Tumalize. Soma Ecclésiaste pale pale Mhubiri. Ecclésiaste 10 16 à 17. Nitaenda soma hivi Ephésiens. Soma Ephésiens. Tunamaliza. Soma Ephésiens 5 16. Tugomboe muda. Tugomboe muda.
Leta tugomboe muda. Haleluya. Ephésiens 5:16. Inasema tufeni tugomboe muda. Rachetons le temps. Haleluya.
Waefeso 5:16 katika jina la Yesu Kristo. Mkikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu. Iseti
Acha pale. Mkikomboa nini?
wakati, sababu siku ni za
Kwa sababu siku hizi ni za uovu. Tunapoishi saison yetu, kama ni ya mateso, ni ya furaha, umefanya nini? Gomboa muda. Sababu siku hizi ni za nini? Kugomboa muda. Yesu anasema acha uovu. Kugomboa muda ni kuacha uovu. Haleluya. Amen. Katika saison acha uovu. Maka akisema uko mlozi, ukagomboa muda, ulozi unaishi. Unatia Yesu ndani ya maisha yako. Unaacha dhambi, ulozi unaanguka. Yesu tu yeye peke ndiye wa uwezo ya kuangusha kila kitu kenye mwanadamu anaona kibaya. Bien-aimé, saison yako unayoipitia itapita. Hakuna kenye kipitaki. Haleluya. Hakuna kenye kipitaki. Mvula inaanjaka itaisha. Ya Noa ilianjaka ikaisha tu. Hata Mungu aliruhusu ilifanya nini? Iliisha. Sodomu na Gomora ilichomwa, lakini moto leo moto haikwake tena kule. Leo maisha yako inaisha kuwa yuko unapitia moto, lakini itaisha. Haleluya. Gomboa muda, mwite Yesu, mwambie Papa, kwa kuwa wewe ndio Mungu wa majira na nyakati, acha Bwana kuja uishi ndani mwangu, uyatawale maisha yangu. Nimeelewa kama yote inayonifikia ni wewe Bwana, unajua yote. Najua Yesu wajua, najua Yesu wajua mateso yangu yote wajua, hii muda yangu yenye niko nalima sasa hii unajua, ya mavuno najua, unajua nitavuna, na ya uzee wangu nikitazama, nikishuhudia makuu yako unajua. Acha Mungu abariki neno lake kwa uwezo wa jina Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.